Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Etii siai Enkai ketii olerinyore. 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 Ketii olerinyore tiatua lelo oisiai Enkai, tiatua iltauja sidan. Ketii olerinyore isiai Enkai osotua, amu ketii lerinyore. Ore lelo oisiai Enkai neeta enkishui endarasi. Etii siai Enkai ketii olerinyore. Olerinyore. Etii siai Enkai ketii olerinyore. Etii siai Enkai ketii olerinyore. Etii siai Enkai ketii olerinyore. Etii siai Enkai. Etii ormarisian lenkishui andarasi tiatua lelo oisiai Enkai toltauja sidan obaya. Isiai Enkai ming'or olikae amu ketii olerinyore elenkishui andarasi. Ketii olerinyore lenkishui andarasi. Ketii olerinyore. Etii siai Enkai ketii olerinyore. Olerinyore. Etii siai Enkai ketii olerinyore. Etii siai Enkai ketii olerinyore. Ketii. Etii siai Enkai ketii olerinyore. Etii siai Enkai. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida we. Mtumikie Mungu kuna faida. Usiangalie wengine we. Mtumikie Mungu kuna faida. Fanya kama ni wewe tu, usiangalie wengine, maana kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Enisiai Enkai ketii olerinyore. Enisiai Enkai ketii olerinyore. Haleluya. Enisiai Enkai ketii olerinyore. Elerinyore. Enisiai Enkai ketii olerinyore. Pooki ng'ae esiai Enkai ketii olerinyore. Ketii enkishui
Enisiai Enkai ketii olerinyore.
Ketii, ketii enkishui andarasi. Idumu
Enisiai Enkai ketii olerinyore.
Siai Enkai.
Enisiai Enkai ketii olerinyore.
Elerinyore.
Enisiai Enkai ketii olerinyore.
Ketii.
Enisiai Enkai ketii olerinyore.
Esiai Enkai. Haleluya. Oh.
Erinyore tiatua lelo oisiai Enkai, tiatua iltauja sidan ketii olerinyore. Isiai Enkai osotua amu ketii lerinyore. Ore lelo oisiai Enkai neeta enkishui endarasi. Enisiai Enkai ketii olerinyore. Olerinyore. Enisiai Enkai ketii olerinyore. Enisiai Enkai ketii olerinyore. Enisiai Enkai ketii olerinyore. Enisiai Enkai. Etii ormarisian lenkishui andarasi tiatua lelo oisiai Enkai toltauja sidan obaya. Isiai Enkai ming'or olikae amu ketii olerinyore elenkishui andarasi.
Mikitamayiana Enkai. Toishore ele kuma. Tanapie olosho. Tanapie serkali. Tanapie mila. Tanapie olosho pookin. Toisho ilayiok ontoyie. Metabaiki Enkai irpolosien. Mikincho Enkai iyiook te pooki toki. Toonkishu o toonkera. Mikincho Enkai ilayiok ontoyie. Mikincho onemeerror. Mikitamayiana Enkai nikilepunye. Toning'oyu.
Mikitapaniki Enkai, mikitapaniki olosho linyi. Tanapa, tomunyana taa, emayata oima nkishu. Kulie enkop enaa enkoisiang'ai. Ntaa nkishu esiri, ntaa olosho lino esiri. Tomunyana. Tung'ai.
Nena kule nikinchooyie. Taa olaiguanani. Taa olalawa le Nkai. Tapua. Mburroki olosho munya. Mikitonyorra olosho, tonyorra siiyie. Tapua. Ijikijika anaa nkonyek oonkariak. Ilepu enaa enkolong. Nilepu enkolong. Ilepu enaa enkolong. Tenedoyio midoyio.
Jiro.
Nai.
Tubulu.
Nai.
Tubulu.
Nai.
Aramate.
Nai.
Tarmaasida.
Nai.
Tormeeki.
Nai.
Tubulu.
Nai.
Tanapa olosho.
Nai.
Tanapa nkera.
Nai.
Mintoki.
Nai. Ole ong'uan ele.
Nalais.
Nai.
Nalais. Naling'ori. Tubulu alahele. Tubulu nkakuyiaa.
Nai.
Ing'uarata ing'ua nkishu.
Nai.
Tang'arie enkiteng'ena.
Nai.
Tang'arie irmaasai.
Nai. Lepie taa. Le. Nai. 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 Lepie taa. Toshomaki orkuma. Lepie. Nai.
Tamelono.
Nai.
Tanapa olosho.
Nai. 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 Nai.
Idipa taa.
Ore esaria.
Nijo empika, mintoki airakira.
Etikena enkakuyia aji mitoki anauru. Amu nelo amayian ele.
Taa le Simbi, tolaitipitip, tamagala, toriko olosho munya, toriko olosho lenkanyit, mikiyanyiti, taa menye nkishu, taa menye olosho, taa menye nkera, taa timisis, nilepu ena olong, nilepu siiyie, kake enedoyio, nilepu.
Oyie, oyie kai ikuna, itu ake taa uni.
Toosheuri, toosheuri,
Oletai tataana. Kura oletai.
Nyata abayie.
Toning'ori.
Orkalamu. Nikitipij ewalata. Isira niril. Iguana niril. Iguana olosho lenkanyit. Nikintori siiyie. Mikitonyorra osekenke lino. Tereu torkuak lalo.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Monduli. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Madini, viongozi wa chama, madiwani, viongozi wa dini, malaigwanani, airoroki ntae pookin kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Airoroki ntae pookin kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumekuja Longido kwa ajili ya kuja kushuhudia rafiki yetu Alais katika majukumu yake haya mapya ambayo wana Longido na jamii ya Kimasai kwa ujumla wameona inamfaa na inawafaa. Hongera sana Mheshimiwa Rais.
Kwanza nimpongeze rafiki yangu Alais kwa familia kuona kwamba unastahili kuwaongoza kwa kuwa Alaigwanani wao na kutupa na sisi mwaliko huu. Hongera sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Alais huu ni awamu yake ya pili. Nikuhakikishie tu kwamba familia hawajakosea. Ni kiongozi. Ni kiongozi kwa sababu ni mtu mtaratibu, ni mtu mvumilivu, ni mtu pia ambaye si mtu wa majungu. Kwa kimsingi mimi binafsi kama mwenyekiti wako wa halmashauri niipongeze sana familia kwa namna ambavyo wamekaa na kukupa heshima hiyo.
Nikuombe sana, pelekea salamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wangu wa CCM. Na mimi niseme kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Longido, baada ya kupatikana barua hiyo tumekuwa na hofu kubwa sana baada ya kutajwa, kwani wananchi hawa wanategemea mifugo tu 98%. Hawana kitu kingine, biashara yao ni mifugo tu. Kwa hiyo yakitajwa maeneo ya malisho ya mifugo kwa wananchi hao waliokusanyika hapa ni sawasawa ni kifo kwao kabisa. Kwa hiyo ni sawasawa na sisi tuthubutu na kuiambia serikali yetu na chama chetu kwamba tatizo hilo ni hasara kubwa katika wilaya ya Longido, bila kumung'unya maneno. Na nikuombe sana, endelea kuwa msemaji na kuungana na mbunge wa jimbo la Longido bungeni, tuambieni serikali yetu ukweli bila kupindisha maneno.
Malaigwanani, mama zangu, shikamoni. Kwanza nichukue fursa hii kuishukuru sana familia. Nimekariri jina moja, mtanisamehe nikikosea, japokuwa kwetu Kisukuma hilo jina ni la kike. Sasa familia ya Mama Sita, nakushukuruni sana. Najua mlikaa mkaumiza kichwa, lakini mwisho wa siku familia hii na ukoo huu ukanipendekeza mimi kuwa mgeni rasmi. Nawashukuruni sana. Sasa mtambue mna deni, mmeshazaa mtoto mwingine anakaa kule Geita, anaitwa Msukuma. Kwa sababu sio kazi ndogo, sisi tuko 394 bungeni. Kupata hii bahati sio kazi ndogo. Nakushukuruni sana familia, nakushukuru sana Mheshimiwa diwani, nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Baada ya kunialika nilitafakari, pamoja na kwamba niliwaeleza tuko na ziara. Sisi kule kwetu wamekuja kina Mbowe, Wanazunguka kuwabadilisha watu wetu kule kuhusiana na swala la bandari, na mimi ndo naongoza ile timu ya kuwafukuza kule. Lakini leo nimetembea kutoka saa 7 usiku, nimefika Arusha saa 11, nikasema lazima nifike kwenye hii sherehe. Hongereni sana wana Longido. Lakini la pili, kwa kweli, yani kwanza sikutegemea kama nitakuta sherehe kubwa kama hii. Mimi nilijua tunakuja kukaa tu nyumbani, kuna kang'ombe kamoja mara mbili tatu. Sasa nilichokikuta huku, kama ningejua na ikitokea mmenialika tena, nitakuja na watu hata 100 waje wajifunze mila zenu. Kwa kweli nimefurahi mno kuona Watanzania ambao bado mna mila. Mwenzio akiwa na jambo unatembea kilomita 100 kwenda kufanikisha jambo la mwenzio. Hongereni sana Masai. Mimi ni mfugaji, nimezaliwa kwenye familia ya wafugaji. Hakuna kitu kigumu kama kufuga. Yaani afadhali wewe Kiruswa kulikimbilia shule kule Marekani, bora. Yaani bora ukalime utavuna, lakini ng'ombe, mfugo, unaanza na ng'ombe 3 mpaka kuzifikisha 50 mpaka 100, sio kazi ndogo. Yaani ni zaidi ya kulea mtoto mdogo. So ng'ombe haiongei. Ukiona imezubaa, sisi wafugaji tunajua hii ina shida gani. Tumegeuka madaktari. Zikiugua 20 haulali. Na ndio maana hata mle bungeni wenzangu wanawaambia, nyinyi mna mbadala, mnakadigirika shuleni. Ukichoropoka huku utaajiriwa, lakini mfugaji ukimharibia mfugo wake, huyo amekuwa masikini mpaka kufa. Yuko tayari hata kufa, lakini ng'ombe zibaki. Kwa hiyo nimekuwa nasema bungeni mle vitu ninavyovifahamu, nimevikulia, nimeviishi. Kwa hiyo mtu maskini sio mtu wa kucheza naye, na hili nalisema wazi hata kwenye CCM naongea kila siku, na sio kwamba nimeanza leo. Tumekaa na huyu mzee Laizer, mimi mwenyekiti wa mkoa wa Geita, mwenyekiti wa mkoa wa Arusha, tulikuwa tunambishia Kikwete, naambia rais, wewe ni rais, sisi tunamiliki chama, tunajua watu wetu hapa, tunaenda tofauti. Ukimwonea maskini mwisho wake anachoka. Kuna mtu anatunga sheria kule bungeni, hajawahi kuona wala kuhisi kwamba kuna mama anaendaga porini anarudi na kuni mgongoni. Yeye anajua mgongo ni wa kubeba mtoto, au sio? Kumbe mama anabebea mtoto na anabeba na kuni. Sasa unapotaka kutoa maamuzi ni lazima ufike maeneo halisi uone. Ukipelekewa maneno ya uongo utatoa maamuzi ya kuwaonea watu wengine. Mimi nafuga ng'ombe Usukumani, nimekuja nawaeleza kina Ndago, nilikuwa na Ndago kwenye gari yangu, namwambia Masai ni watu wa ajabu sana. Hivi mnaishi humu? Eh. Bado hatujakutana hata na mtu ana pikipiki imebeba mkaa. Sema huku ukionekana na mkaa, Masai wenyewe wanamalizana na wewe kabla ya maliasili. Naweza kwa nini miti ipo? Nataka niwaambie Masai, nyinyi ni watu wazuri sana. Usukumani usingeona mtu umebaki hapa. Yaani ungekuwa unaiona Loliondo, Longido pale, unaona weupe mpaka kule. Sisi tukiamua hapa kufuga, tunakula miti kwanza kwenye mikaa. Hautaona swala humu amekatiza, tunakula. Sasa nyinyi ni watu wazuri, mmeishi na haya mapori miaka, watu wamezalia humu, serikali imeleta umeme, mmejenga shule nimeziona, mnajenga vituo vya afya, halafu mtu anatoa maamuzi tunarudisha hili pori liwe pori sijui tengefu sijui si ni akili au matope eh? Loliondo oye! Longido oye! Ndio maana mimi namshukuru Mungu niliishia darasa la 7, lakini leo ni daktari kama Kiruswa. Mimi sio daktari wa darasani kama Kiruswa, mimi ni daktari wa akili. Na hii digrii yangu Heshima yangu sikuipata kwa bahati mbaya. Ukichukua mtu mwenye digrii mbili ukampa ng'ombe 100 ukamwambia utajenga hapa, ng'ombe hizi hapa, unajua atakachokifanya? Cha kwanza ni kuuza ng'ombe ajenge nyumba ya broko, sawa? Lakini Masai anaishi na ng'ombe moja kwenye nyumba ya majani mpaka zinafika 200. Tunatoa maamuzi, tunatunga sheria za kuonea masikini. Haiwezekani. Sisi wote ni wastaafu baadaye. Hakuna mtu alijua leo Mzee Rais atakuja kukaa hapa. Amemaliza utumishi wake, amerudi atakaa na watu wake. Kwa hiyo mheshimiwa, nilipokuja hapa kazi ya kwanza na mimi niliamua nijiridhishe, kwa sababu kama hawa walioandika barua wana akili timamu kwamba tunataka kuwaondoa hawa watu, tunaingiaje gharama ya kuleta umeme? Tunamwagaje mabilioni ya pesa kwa watu ambao mnataka kuwaondoa? Hii ni akili au ni akili matope? Kwa hiyo imenilazimu nimtafute waziri. Sikutaka kuridhika Kirusu alivyoniambia ameonana naye. Mheshimiwa diwani njoo. Na mimi sikutaka nitumie simu yangu. Mwenye maiki ungeweka vizuri. Sisi Wasukuma ukichukia utakula makofi hapa, maana inaniumiza. Weka vizuri hapa. Upige namba. Nimeamua kutumia namba yake huyu. Nimeamua nitumie namba ya huyu ili waziri atoe majibu hapa. Tunaelewana? Sasa tutamsikiliza Mheshimiwa Mchengerwa hapa. Weka loudspeaker. Habari ya muda? Salama. Unaendeleaje?
Tunashukuru na nyinyi mnaendeleaje? Shughuli za ujenzi wa taifa.
Tupo tunapambana. Niko jukwaani hapa kata ya Mdalala, nina wananchi hapa kama 5,000. Tuko pia na mbunge wa jimbo, lakini na waheshimiwa madiwani na mwenyekiti wa halmashauri na wazee wanaitwa Malaigwanani. Wewe kwenu huko, Rufiji huko, hawa ndio wachawi wakubwa wa hili eneo. Sasa wanataka kukusikiliza kwa swala nililokuuliza kwamba kuna waraka umekuja kuhusiana na maeneo yao, na wewe umeeleza vizuri. Sasa wanataka kukusikiliza, tuko hewani Mheshimiwa Waziri.
Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu na mbunge, lakini pia na mheshimiwa mbunge aliyepo hapo na viongozi wa wananchi, madiwani, mwenyekiti wa halmashauri na wananchi wote kwa ujumla. Sisi kama serikali, hasa serikali hii inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inapenda kuona wananchi wakiendelea kupewa hadhi na serikali jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza ustawi wa wananchi. Kwa hiyo mimi kwanza niwathibitishie wasiwe na hofu na hakuna mwananchi yoyote ambaye ataondolewa bila mimi mwenyewe kuwepo hapo, lakini hata shughuli zenyewe ambazo zinafanyika sasa hivi ni utaratibu ambao utawasaidia wananchi kuyamiliki maeneo yao. Kwa hiyo tunachofanya ni kwenda kuyaangalia maeneo mengine tutayaondoa kwenye hifadhi ili tuyarudishe kwa wananchi wayatumie kwa ustawi wa wananchi wenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna shughuli yoyote ambayo inafanywa sasa hivi kama ambavyo wamekuwa wakidanganywa na watu ambayo inalenga pengine kuwaondolea wananchi haki ya kuendelea kuyamiliki maeneo yao. Kwa hiyo baada ya kumaliza zoezi hili, baadhi ya maeneo tutayarudisha kwa wananchi.
Sawa.
Na shughuli hii itawashirikisha wananchi wenyewe. Mimi mwenyewe nitakuja na mheshimiwa mbunge, tutafanya mkutano huko huko.
Sawa sawa.
Tutazungumza na wananchi, tutakubaliana. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Kama kuna jambo lolote wanipigie mimi mwenyewe, wasisikilize maneno ya watu.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais anawapenda sana na anatamani kuona maisha yao yakibadilika.
Sawa sawa.
Na tutahakikisha tunabadilisha maisha yao waweze kukaa vizuri, na kama kuna maeneo mengine ambayo tunaona kabisa kwamba hayana hadhi ya kuwa hifadhi, tutayarudisha kwa wananchi ili wayatumie.
Sawa sawa.
Ndio.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na wananchi wanakupigia makofi. Samia oye! Mheshimiwa Mchengerwa waziri wetu oye! Masai wamefurahi.
Na mimi kama mjumbe wa REC, rafiki yako, nimeshapewa ng'ombe tatu hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na imani wewe ukija utapewa zaidi. Usinisahau, tutagawana utakazopewa.
Na mimi nitakuja kuwaona ndugu zangu.
Ehe.
Nitakuja kuwaona, tutapanga mkutano mwezi huu wa 8.
Basi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, sisi tuko hapa tunaendelea kumsemea mama yetu na wananchi wanampenda sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Kwa majina naitwa Alais Ruben Mushao, ni diwani wa kata ya Mondadala. Siku ya leo ilikuwa ni siku muhimu kwangu kwa nafasi niliyopewa tena na ukoo kuwa Alaigwanani wa ukoo wa Loormamasita, tarafa ya Ngarenaiborr. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru wanaukoo kwa kuniamini, kwa kuniongezea majukumu mengine ya kunipa nafasi ya kuwa Alaigwanani mkuu wa Loormamasita, tarafa ya Ngarenaiborr. Nafahamu majukumu haya ni mazito, lakini na imani yote ambayo yalizungumzwa, yote ambayo nimeambiwa ni wajibu wangu kutekeleza kama Alaigwanani. Nitamwomba sana Mwenyezi Mungu anisaidie. Pamoja na kwamba mimi pia nina nafasi nyingine ya udiwani, lakini nina imani kwamba majukumu ya udiwani pamoja na majukumu ya kimila ni majukumu ambayo ni tofauti. Naweza kuyatenganisha na kuyasimamia kwa uadilifu mkubwa sana. Kwa hiyo kabisa, kwanza nimshukuru mgeni rasmi Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, mbunge wa Geita Vijijini, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba sisi wana Longido tulikuwa na hofu kubwa ya ardhi yetu kubadilishwa matumizi, kupandishwa pori kutoka pori tengefu kwenda pori la akiba. Lakini kwa maelezo na hotuba yake pamoja na mawasiliano yake pamoja na waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Mchengerwa, tumehakikishiwa kwamba ardhi yetu ni salama. Kinachofanyika ni tathmini ya kuangalia hali halisi. Kama haina vigezo, basi wananchi wataachiwa pori lao. Lakini pia tuna imani ardhi yetu imekuwa na matumizi, karibu maeneo yote ndani ya wilaya yameshatengwa, vijiji vina hati. Kwa hiyo tuna imani kwamba serikali yetu sikivu ikishafanya tathmini itabaini kwamba sisi hatuna eneo ambalo ni wazi, eneo lote lina matumizi, na asilimia kubwa ya wananchi wa wilaya Longido ni wafugaji. Kwa hiyo maeneo ambayo yanaonekana wazi ni maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya malisho, lakini pia yamepimwa na yana GN. Kwa hiyo tunamshukuru pia mgeni rasmi pamoja na naibu waziri, mbunge wa jimbo la Longido, kwa kuendelea kuwaambia watu ukweli kwamba serikali itafanya ni tathmini na sio kuchukua maeneo. Kwa hiyo wananchi wetu wameondoa hofu baada ya maelezo hayo, lakini baada pia ya simu ya Mheshimiwa Waziri kuongea kupitia jukwaa ambalo mgeni rasmi alikuwa anatumia kuhakikishia wananchi kwamba eneo lao halichukuliwi kwa sababu tayari lina matumizi, lakini serikali itajiridhisha kwa kuleta wataalamu kufanya tathmini. Baada ya hayo, niwashukuru sana wananchi wote wa wilaya ya Longido na maeneo jirani waliotoka Simanjiro, Monduli na Arusha ambao walikuja kushiriki nami wakati wa kusimikwa kuwa Alaigwanani. Ni nafasi kubwa na ni majukumu mazito, lakini na imani kwamba imani walionikopesha wananchi pamoja na wanaukoo wa Loormamasita, nitamuomba Mungu nikatekeleze kwa ufasaha zaidi. Asante.
Lakini ukijaribu pia kutazama malaigwanani wa ukoo lakini pia wa mila kwa sasa hivi wamekuwa ni wengi, kila familia ina laigwanani. Na malaigwanani wameonekana kwa upande mwingine kuwa kama vile kero, kwa sababu ukimpelekea kitu lazima, ukimpelekea kesi lazima atake rushwa ili aweze kutatua hilo. Labda ukoo wa Mamasita hasa wajivunie nini kukupata wewe?
Asante. Nafasi niliyopewa nilipewa na ukoo wa Mamasita, lakini niwahakikishie kwamba wananchi wote watapata huduma kupitia rungu ambayo nimesimikwa nayo kuwa Alaigwanani. Hatutakuwa na ubaguzi wala namna nyingine yoyote. Tutawatetea na kuwasimamia wananchi, kila mtu kupata haki yake. Rungu hii unapopewa ni kama kiapo. Unapokiuka, aidha kwa kutaka kula rushwa ama vitu vingine, na yenyewe itakurudia. Na mimi nitamuomba Mungu kwamba nitahakikisha kwamba nitafanya kazi hii ya ulaigwanani kwa uadilifu mkubwa. Sitakuwa na upande, nitaendelea kusimamia wananchi kwa sababu hii ni dhamana ya pili baada ya kunitunuku nafasi ya udiwani. Walivyoona uaminifu wangu na uadilifu, ndio maana wamewiwa kuendelea kuniongezea nafasi nyingine.
Kwanza leo tumefurahi kuona kufika huku Masaini. Tuna swali moja tu ambalo nataka tukuulize. Wewe kama wewe, tumesikia sana mara nyingi ukiwa msemaji na mtetezi wa wafugaji, hasa hasa katika jamii za kifugaji na wakulima. Na ni nini hasa ambacho imekuwa inakushawishi kuendelea kuwa na msimamo huo katika kuisemea jamii za kifugaji na jamii ambazo zinafanya kilimo?
Nakushukuru. Kwanza, mimi nimetokana na familia ya kifugaji, lakini pia wakulima.
Kwa ni maisha ambayo research yake nimeifanya toka kuzaliwa. Nafahamu jinsi gani mfugaji anavyoteseka na kufuga ng'ombe moja mpaka ng'ombe 100. Kwa hiyo ni maisha ambayo nayafahamu na ninajaribu kuwaelimisha pia wenzangu wa bunge waelewe kwamba mfugaji ni mtu ambaye anaishi maisha ya hali ya chini sana, anategemea mifugo. Kwa hiyo disturbance yoyote ya mifugo yake ni kama unamwathiri kisaikolojia.
Na vipi kwa mtazamo wako na jinsi mtazamo wa watu wanavyowachukulia Wamasai kwamba wanaharibu mazingira ama ni wao ni sehemu ya
Kwanza ni waombe wafanye research, watembee. Mimi bahati moja nzuri nimetembea sehemu nyingi sana za Masai, na mimi ni kabila yangu ni Msukuma. Sisi pia tunafuga, lakini ufugaji wetu na Wamasai vitu vili tofauti. Masai ni rafiki na wanyama, Masai ni rafiki na utunzaji wa mazingira. Sisi kwa kanda ya Ziwa, mapori kama haya yangekuwa yamevamiwa na Wasukuma, cha kwanza ni kuchoma mikaa, ni kukata miti. Ukikutana na mnyama lazima ule. Tofauti na Masai, unapita mapori, miti inaanguka mpaka inaoza. Wao wenyewe wanalinda mazingira, yaani kwa maana kwamba hakuna Masai anaweza akatengeneza tanuru la kuchoma mkaa, ni kama laana kwao Masai. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza kuishi maisha ambayo kwa kweli hata serikali ukifikiria kuwaondoa watu hawa ambao wamekulia hapa, wamezaliwa hapa, wameyatunza haya mazingira kwa muda mrefu, ni maamuzi ambayo pengine hujawahi kufanya research, lakini ni watu ambao kiukweli wanajua kutunza sana mazingira.
Na kwa ushauri, unaishaurije serikali kwamba je, watumie njia gani mbadala kuweza kutoa maamuzi sahihi kwa hii jamii?
Kwanza tumezungumza na waziri kuhusiana na ile sitofahamu iliyokuweko hapa. Mheshimiwa Waziri amesema ni maelekezo ya rais wetu Mama Samia kwamba mapori yote yafanyiwe tathmini ili yale maeneo ambayo yameshatoka kwenye sifa ya uhifadhi yarudishwe kwa wananchi. Mojawapo ni hapa, kwa sababu hapa serikali tuko porini humu, lakini imeleta umeme, imeleta kituo cha afya, imejenga sekondari, inajenga shule za msingi. Masai walikuwa hawasomi, leo wanasoma. Alafu serikali imeinvest zaidi labda ya bilioni 5. Unawezaje kuja kuondoa watu? Maana yake tayari hili ni kama limeshakosa sifa. Kwa hiyo mimi nachoomba Masai wajitokeze wakati wa tathmini. Tathmini ina maana kwamba wale wanaokuja watambue kwamba hili eneo hekta 100 ni la bwana Rais na hili la bwana fulani, na hili ni chungio na linamilikiwa kisheria, wana hati. Sasa zile program zote zikikamilika, ndio sifa mojawapo ya kwenda kulifuta pori ili wananchi warudishiwe sasa waishi kwa uhuru.
Ni kweli, asante sana. Na kwa siku ya leo imefanyika sherehe ya kumsimika Laigwanani wa Mama Sita. Je, wewe kama wewe kwa shughuli hii ya Kimaasai ulipokeaje wito huu kuja kuwa mmoja au mgeni rasmi katika
Kwanza mimi nimepewa sifa, heshima kubwa sana na hii familia ya Masita, na mheshimiwa diwani na mbunge waliniomba muda mrefu kidogo, nikamwambia tucheki ratiba, na sisi kule mkoa wa Geita tuna ziara ya mkoa mzima, lakini nilipofika jana usiku niliamua kuja kwa sababu moja ya vitu ninavyojivunia mimi huwa ninataka kuona maisha halisi ya watu wanavyoishi. Nimekuja nimeona jinsi Masai wanavyodumisha mila. Tumemsimika Laigwanani wa Kimasai, lakini kuna watu wametoka zaidi ya kilomita 100 wilaya zingine na mikoa mingine kwa ajili ya kuja kudumisha zile mila. Tumekutana na marika yote, wazee, vijana wakati, vijana wadogo, mabinti, wamama na wabibi. Ni kama sehemu ya kukusanyana, kukumbuka pia kudumisha zile mila ambazo tumeachiwa na wazee wetu. Ni sehemu chache sana zinaendelea hizi mila, ikiwemo mimi natoka Usukumani, haya mambo hayapo. Ukimwalika mtu kuja kwenye sherehe kama hii lazima akwambie na nauli ya kurudia. Sema tuma nauli. Lakini hii inatujenga sana kwamba watu wengine wanatakiwa waje wajifunze maisha ya kukutana kama hivi na kupeana hizi heshima. Ni mahakama mojawapo ambazo zinatengenezwa za kimila. Kuna masuala mengine hayatahitaji kwenda mahakamani, hamtahitaji kwenda polisi kwa heshima hii mliopeana Masai. Manake huyo ana uwezo wa kuamua matatizo madogo madogo ambayo yanaweza yasiende polisi wala yasiende mahakamani kwa heshima na nidhamu niliyoiona kwenye uwanja pale.
Asante sana.
Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.